Kwenye kipengele cha dondoo leo tutaangazia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA inavyoweza kurahisisha kazi kwa kutumia akili bandia. Ndiyo, umesikia vizuri, ni akili bandia au kwa Kiingereza unaweza kuita Artificial Intelligence, AI. Leo tutapata taarifa kwa undani kuhusu faida na changamoto za akili bandia, pia kujua jamii yetu ya Tanzania imejiandaaje kupokea mabadiliko haya ya ukuaji wa teknolojia kwa kutumia akili bandia. Hapa tunakutana na Zephania Reuben kutoka Kemo Laboratories kwa undani wa akili bandia.
Naitwa Zephania Reuben, natoka kampuni ya Kemolab au Kemo Laboratories, na niko hapa kwa ajili ya kuongea kwa uchache kuhusu teknolojia ya akili bandia ambayo ni kwa muda imekuwa ikifanya mambo makubwa. Pengine tumeshawahi kuisikia au tumeshawahi kukutana nayo au kufanya nayo kazi pasipo kujua au kwa kujua. Akili bandia ni teknolojia ambayo inawezesha mashine hasa hasa computers au tarakilishi kuweza kuwa na uwezo kama wa binadamu kwa maana ya kufikiri, kutenda, kufanya maamuzi, lakini pia kujifunza. Kwa hiyo sifa kubwa ya mifumo au kompyuta kuweza kuwa na akili bandia ni kujifunza. Na akili bandia imekuwa ikitumika katika mambo tofauti tofauti sana ya kijamii mpaka sasa hivi. Imekuwa ikitumika kutambua magonjwa na kutambua dawa kwa maana ya kugundua dawa. Imekuwa ikitumika kutafasiri lugha kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine kama tunavyofahamu. Imekuwa ikitumika kugawanya au kuainisha habari katika makundi mbalimbali kwa maana ya habari za michezo, za siasa na ikazipendekeza kwa watumiaji wa mitandao ya jamii. Lakini pia imekuwa ikisaidia katika ulinzi na usalama. Kwa mfano, tumekuwa tuna mifumo ambayo inaweza kutambua sura zetu, inaweza kutambua alama za vidole vyetu na ikaimarisha ulinzi au usalama wa mifumo fulani. Zinaweza kufanya ubadilishaji wa mitindo katika picha. Unachukua picha unaihariri na kuwa katika mitindo tofauti tofauti. Hiyo pia ni uwezo wa akili bandia. Lakini pia akili bandia sasa hivi zina uwezo mkubwa mpaka wa kutengeneza sanaa. Inaweza kutengeneza sanaa ya mziki, sanaa ya utunzi, inaweza kufanya sanaa ya uchoraji. Yote hayo ni kwa uwezo huo wa akili bandia. Lakini akili bandia pia zimeweza kwenda mbali zaidi mpaka kuweza kutengeneza gari na ndege zisizo na rubani, gari zisizo na dereva, lakini pia ndege zisizo na rubani. Kitu kingine pia kwenye ukulima, kwa mfano, akili bandia inaweza kufanya ufuatiliaji wa mazao, utabiri wa hali ya hewa na namna gani inaweza ikaathiri mazao shambani. Lakini pia inaweza ikafanya uangaliaji wa namna, ni kiasi gani cha mazao unaweza ukavuna katika eneo fulani, au ni udongo gani au ni eneo gani unafaa kupanda mazao yako na kutegemea mavuno kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni sehemu nyingi sana ambapo imekuwa ikitumika. Lakini pamoja na hayo yote, teknolojia hii pia imekuja kutengeneza ajira zingine. Ajira hizo ni pamoja na watu wa kuchambua data, ambapo hizo data zinatumika kufundisha kompyuta ili iweze kujifunza na kuelewa kama binadamu. Lakini pia wahandisi wa mifumo ya akili bandia ambao wana kazi ya kutengeneza hiyo mifumo. Lakini artificial intelligence pia kwa maana ya akili bandia imeweza kutengeneza ajira zingine za watu ambao wanatakiwa kufuatilia na kudhibiti mifumo hiyo. Na watu hao wanafanya kazi gani? Kwa mfano, tumetengeneza mfumo wa akili bandia ambao utatakiwa kutumika kwenye hospitali. Kwenye mambo mengine tuna taasisi kama TMDA au TBS zinazoangalia ubora wa bidhaa kwa kesi ya TBS lakini pia usalama wa dawa na chakula. Sasa kwenye mifumo kama ya akili bandia, ni nani yuko na huo wajibu wa kukagua na kuidhibiti mifumo hiyo? Mojawapo changamoto kubwa sana ya akili bandia, ajira nyingi kwa kipindi hiki hapa ambacho ni cha mapinduzi ya nne ya viwanda zitakuwa zinategemea sana ubunifu, kufikiria na kujifunza. Maana yake kazi nyingi ambazo zinatumia nguvu zinaweza zikafanywa na mifumo ya akili bandia.
Lakini changamoto nyingine ni katika siasa, ambapo mifumo ya akili bandia inaweza kutengeneza maudhui ambayo ni bandia ya mtu au watu au kikundi cha watu, pengine wanafanya kazi fulani au wanafanya tendo fulani ambalo hawakulitenda, lakini mifumo hiyo inaweza ikatengeneza hayo matukio na tukayaona ni ya kweli. Unaweza ukawa unajiuliza pengine, sasa sisi kama Tanzania au jamii ya Kitanzania, teknolojia hii ina faida au ina hasara kwetu? Kwa undani hayo yote, sisi kama Kemolab tumeandaa event ambayo inaitwa Enhanced Mind Artificial Intelligence Conference ambayo itafanyika tarehe 14 hadi 16 Novemba 2022 hapa Dar es Salaam, na itakuwa ni ya siku 3. Na hizo siku 3 mambo mbalimbali yatafanyika, ikiwepo kujifunza kwa undani teknolojia ya akili bandia, kufanya kwa vitendo kwa wale ambao wanapenda au wanataka kuweza kufanya au kutengeneza mifumo hiyo ya akili bandia, lakini pia kusovu changamoto na maonesho ya miradi mbalimbali ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali katika jamii, lakini ambayo imetumia teknolojia ya akili bandia. Hivyo ni kusii ukaribie ili uweze kujifunza na kufahamu ni namna gani tunaweza tukaenda sambamba na ubadilikaji huu wa teknolojia au ukuaji huu wa teknolojia kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye na kizazi chetu, kwa sababu teknolojia hii pia inakuja kubadilisha maadili na mwenendo wote wa kijamii. Sasa ni namna gani tunabadilisha mitizamo yetu na kuikaribisha au kujifunza namna gani teknolojia hii inaweza ikatusaidia katika kukuza uchumi kama ilivyotajwa katika ajenda ya taifa au mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ijayo mwaka 2021, 22, 25, 26 kuhusu digitalization, ambapo tunatakiwa kuenenda na teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda ikiwemo artificial intelligence.
Katika kipengele cha